Oye, karibu Masi Media. Asanteni wote ambao mmesubscribe. Kama bado hamjasubscribe, hebu guseni hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, halafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Oye, Lulu Diva bana amekata ukimya na kutoa ya moyoni vitu ambavyo hafurahishwi navyo. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba imebainika kuwa baadhi ya watu na media zikihusika kusambaza taarifa za uongo na zisizo na msingi kuhusu mahusiano yangu binafsi. Taarifa hizi sio tu kwamba zinachafua jina langu, lakini pia zinaharibu heshima yangu katika jamii na kwingineko. Ninawapa onyo rasmi kuwa mnalo jukumu la kutengua kauli hizo za uongo mara moja. Nawapa muda wa hadi kesho saa 4 asubuhi, kesho tarehe 22 mwezi wa 6 2024, anamaanisha siku ya Jumamosi hiyo. Kufanya hivyo, iwapo hamtatengua kauli zenu ndani ya muda uliotolewa, nitachukua hatua za kisheria mara moja ili kulinda haki zangu na heshima yangu, ameandika Lulu Diva. Ameendelea ameandika kwamba kuna muda nakaa kimya, ila haimaanishi mimi ni mjinga au mpumbavu, ila naamua kukaa kimya kwa kulinda na kuheshimu na kujiheshimu binafsi. Ila sasa naona naonekana kama zoba kwa kutaka kutrendi kwenu, kutumia jina au maneno kuhusu mimi. Nimechoshwa na nimechoka tabia hizo, ikiwemo baadhi ya media na wasanii kwa kauli mbaya na za kuchafuliwa. Nimesikitishwa na kauli zako Lavalava zisizo na heshima dhidi yangu. Nahisi ni muda kila mmoja kuwa kumheshimu mwenzie na kutochukuliana poa, na mkome mara moja, na sio ombi, ni lazima sheria ifatwe. Nimewachoka bwana. Hayo ni maneno ambayo ameandika Lulu Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amechoshwa hayo maneno ni yapi ambayo ameongea Lavalava kwa kupitishana tu katika moja na mbili. Unajua wadaku bana, masikio yamewachachamaa kweli kweli. Lavalava amefanya mahojiano ambayo ameongelea mahusiano ya Lulu Diva pamoja na D-Voice na kusema kwamba D-Voice yes ni wajina wangu na tupo sehemu moja, lakini pia kama mimi nilipita na yeye amepita, sio kesi. Aina ya wanawake kama Lulu Diva wale ndo wenye mji wao. Kwa hiyo unapokuja mjini lazima ukaribishwe. Kwa hiyo kama utapenda kubaki hapo hapo ulipokaribishwa it's okay, lakini mimi nilipita nimemwachia D-Voice. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo aliongea Lavalava kwenye moja ya mahojiano ambayo alifanya. Sasa maneno hayo yameonekana kumchukiza sana Lulu Diva na kuyatolea statement hiyo hapo bana. Sheria zifatwe, watu waheshimiane. Hii ni Masi Media, Mwalimu Masingisa ndo mimi naongea. Like, share, comment and subscribe hapo ili wa kwanza kupata habari zetu. Thank you.